Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Wapendwa, habari ya jioni. Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Kabla ya kuanza somo la leo jioni, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Tunakushukuru Mungu uliyeziumba mbingu na nchi kwa kutulinda na kutuongoza tangu asubuhi mpaka wakati huu. Tumepiga magoti mbele yako saa hii ya jioni Baba, tukiomba msamaha wa dhambi. Tusamee mahali pote ambapo tumekukosea. Utuoshe na kututakasa kwa damu ya mwanao iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Tunaomba na kushukuru katika jina lake Yesu. Amina. Somo la 536, huduma ya patakatifu, na leo tutakuwa tunaangalia mgogoro wa mwisho, the final conflict. Ni somo la 19. Fungu la maandiko Danieli 8:13 na 14. Anasema, ndipo nikamsikia mtakatifu mmoja akinena na mtakatifu mwingine, akamuuliza huyo aliyenena, haya maono katika habari ya sadaka ya kuteketezwa ya daima na lile kosa lifanyalo ukiwa, yataendelea hata lini kukanyagisha patakatifu na jeshi? Akamwambia, hata nyakati za jioni na asubuhi 2300 ndipo patakatifu patakapotakaswa. Ni sura ya 19 au somo la 19, mgogoro wa mwisho, the final conflict. Mgogoro wa mwisho ni nini? Anasema katika Danieli 8:14 kuna kauli ambayo sasa inadai umakini wetu. Inasema hata nyakati za jioni na asubuhi 2300 ndipo patakatifu patakapotakaswa. Kauli yoyote kuhusu patakatifu ni muhimu. Maandishi yaliyonukuliwa hapo juu ni muhimu sana. Yanasema kwamba kwa wakati fulani patakatifu patatakaswa. Hili ni jambo la kawaida kwa patakatifu pa duniani kama vile panavyotakaswa kila mwaka. Siku ya upatanisho. Kwa nini basi wakati fulani siku 2300 zipite kabla ya utakaso huu maalum kufanyika? Duniani kila mwaka kila mwaka, lakini mbinguni mara hii moja baada ya siku 2300.
Sura ya 8 ya Danieli imesheheni unabii muhimu. Inaelezea maono ambayo Danieli aliona kuhusu kondoo mume na mbuzi dume. Katika mwaka wa 3 wa kumiliki kwake Mfalme Belshaza, maono yalinitokea mimi, na mimi Danieli, baada ya hayo yaliyonitokea hapo kwanza. Nami naliona katika maono, ilitukia nilipoona, nalikuwako huko Shushani ngomeni, katika wilaya ya Elamu. Nikaona katika maono, nami nalikuwa karibu na mto Ulai. Ndipo nikainua macho yangu nikaona, na tazama, mbele ya mto alisimama kondoo mume mwenye pembe mbili, na pembe zile mbili zilikuwa ndefu, lakini moja ilikuwa ndefu kuliko ya pili, na ile iliyokuwa ndefu zaidi ilizuka mwisho, yaani Umedi na Uajemi, Iraki na Irani. Lakini Irani inakuja kupanda na ina utajiri zaidi. Anasema nikamwona huyo kondoo mume akisukuma upande wa magharibi na upande wa kaskazini na upande wa kusini, wala hakuna mnyama yeyote awezaye kusimama mbele yake, wala hakuna mnyama yeyote awezaye kupokonya mkononi mwake. Lakini alitenda kama alivyopenda mwenyewe, akajitukuza nafsi yake. Nami nilipokuwa nikifikiri, tazama, beberu akatoka upande wa magharibi juu ya uso wa dunia nzima bila kuigusa nchi. Na beberu yule alikuwa na pembe mashuhuri kati ya macho yake. Naye akamwendea huyo kondoo mume mwenye pembe mbili niliyemwona akisimama karibu na mto, akamshambulia kwa ghadhabu za nguvu zake. Nikamwona akimkaribia kondoo mume, akamwonea hasira kali, akampiga kondoo mume, akazivunja pembe zake mbili. Na huyo kondoo mume alikuwa hana nguvu kusimama mbele yake, bali akamwangusha chini, akamkanyaga kanyaga, wala hapakuwapo awezaye kumwokoa kondoo mume katika mkono wake. Naye yule beberu akajitukuza sana, na alipokuwa na nguvu, pembe ile kubwa ilivunjika, na badala yake zikazuka pembe nne mashuhuri zilizoelekea pepo nne za mbinguni. Danieli 1-8. Tafsiri imetolewa katika mistari ya 20 na 21. Yule kondoo mume uliyemuona mwenye pembe mbili, hizo ndizo wafalme wa Umedi na Uajemi. Umesikia hapo jamani? Tunapokuja kwenye siku ya mwisho tunakuta ni Iraki na Irani. Tuko pamoja? Na yule beberu mwenye manyoya mengi ni mfalme wa Uyunani kipindi kile, lakini sasa hivi ni Marekani. Na ile pembe kubwa iliyo kati ya macho yake ni mfalme wa kwanza. Miongoni mwa watu wa maoni kuna kauli moja kwamba pembe kubwa ni Alexander Mkuu. Alexander the Great. Alipokuwa bado na nguvu, pembe kubwa ikavunjika. Mstari wa 8. Badala yake zilizuka zingine nne. Yaani inapovunjika zinazuka zingine nne. Na huu ndio unabii utatuleta kwamba Marekani usione inapigana na Irani, baadaye itakuja kusambaratika na zitazuka pembe zingine nne, zikiashiria migawanyiko minne ya milki ya Uyunani baada ya kifo cha Alexander. Mstari wa 22. Tuko pamoja jamani? Pembe ndogo. Sehemu ya unabii ambayo tunapendezwa nayo hasa inaanza na mstari wa 9. Na katika moja ya pembe hizo ilitokea pembe ndogo iliyokuwa sana upande wa kusini na upande wa magharibi na upande wa nchi ya uzuri. Nchi ya uzuri. Na nchi ya uzuri ni Marekani.
Kwa sasa hivi, lakini nchi ya uzuri kipindi kile ilikuwa ni Israeli. Nayo ikakuwa kiasi cha kulifikiria jeshi la mbinguni, ikaangusha chini baadhi ya jeshi lile, na ya nyota ikazikanyaga. Naam, ikajitukuza hata juu yake aliye mkuu wa jeshi hilo, ikamwondolea sadaka ya kuteketezwa ya daima, na mahali pa patakatifu pake pakaangushwa chini, na jeshi likatolewa kwake pamoja na sadaka ya kuteketezwa ya daima kwa sababu ya makosa. Nayo ikaiangusha kweli hata chini, ikatenda ilivyopenda na kufanikiwa. Ndipo nikamsikia mtakatifu mmoja akinena na mtakatifu mwingine, akamuuliza huyo aliyenena haya maono katika habari ya sadaka ya kuteketezwa ya daima, na lile kosa lifanyalo ukiwa, yataendelea hata lini kukanyagisha patakatifu na jeshi? Akamwambia, hata nyakati za jioni na asubuhi 2300 ndipo patakatifu patakapotakaswa. Mstari ya 9 hadi 14. Ni dhahiri kwamba unabii unamgeukia pembe ndogo ambayo iliongezeka na kuzidi kuwa kubwa. Alexander ndiye pembe kubwa, Danieli 8:21. Nguvu inayoonyeshwa na pembe ndogo ilianza kwa njia isiyoonekana wazi, lakini ikawa kubwa kupita kiasi. Ni muhimu kuzingatia kile ambacho pembe hii inafanya. Itawaangamiza sana watu wa Mungu, mstari wa 24. Hili halifanywi sana na vita, bali kwa amani, mstari wa 25. Itaangamiza watu sana, lakini kwa nini? Kwa amani. Ni la busara na ujanja na lina sera dhahiri, mstari wa 25. Lina nguvu, lakini si kwa nguvu zake mwenyewe, na litafanikiwa na kutenda, mistari ya 24 na 12. Ni mamlaka yenye kiburi, kwani atajitukuza moyoni mwake, naam atajitukuza hata kwa mkuu wa jeshi, mistari ya 25 na 11. Ni mamlaka inayotesa, kwani inawaangamiza watu hodari na watakatifu, na jeshi zima limepewa kukanyagwa chini ya miguu, mistari ya 24, 10 na 13. Inafundisha mafundisho ya uongo na kuitupa kweli chini, mstari wa 12. Inapigana vita dhidi ya ukweli, patakatifu panaangushwa chini na kukanyagwa chini ya miguu, na hii kwa sababu ya makosa, mstari ya 11 hadi 13. Kilele kinafikiwa anaposimama dhidi ya mkuu wa wakuu. Nasikia jamani, au Kristo. Kisha inavunjwa bila mkono, mstari wa 25. Danieli alipoona haya yote katika maono ilimwathiri sana kiasi kwamba alizimia, akaugua siku kadhaa. Alishangazwa na maono hayo, na yeye wala mtu mwingine yeyote hakuyaelewa. Mstari wa 27. Tunavutiwa hasa na wakati uliotajwa katika mstari wa 14. Mazungumzo yaliyoendelea kati ya malaika hao wawili yalikuwa kwa faida ya Danieli. Maono ya kondoo dume na beberu yanaonekana kuhusishwa tu na kuongoza kwenye hadithi ya pembe ndogo ambayo ikawa kubwa kupita kiasi. Danieli alipoona mateso yakiendelezwa na mamlaka hii na jinsi inavyopaswa kufanikiwa kwa mbinu za hila na kujitukuza na kuharibu kwa ajabu, kwa kawaida alijiuliza ni kwa muda gani hii itaendelea. Katika mazungumzo ya malaika anaambiwa kwamba kutakuwa na kipindi cha siku 2300 au miaka 2300, wakati ambapo patakatifu na jeshi vitakanyagwa chini ya miguu, na mamlaka hii mbaya itafanikiwa na hata kumtukana mkuu wa majeshi. Mamlaka hii ingewezaje kuwa na nguvu, lakini si kwa nguvu zake mwenyewe?
Hilo linaonekana kuwa ni utata katika maneno. Ingewezaje kuangusha baadhi ya jeshi na nyota chini na kuzikanyaga? Ingewezaje kuangusha patakatifu na kupakanyaga chini ya miguu? Ingewezaje kuangusha kweli chini na kufanikiwa katika kufanya hivyo? Lakini yote haya ilikuwa ni kufanya. Mstari ya 24, 10 hadi 12 na mstari wa 25. Danieli alishangaa na hakuelewa maono hayo, lakini alishangaa zaidi alipoona kile ambacho mamlaka hii ingefanya kwa patakatifu, kwa dini, kwa watu wa Mungu, kwa ukweli. Aliugua siku kadhaa. Mstari wa 27. Hapa kulikuwa na mamlaka ya makufuru ambayo ingewatesa watu wa Mungu na kujaribu kuharibu ukweli na kufanikiwa kwa kufanya hivyo. Hata patakatifu pangeangushwa chini na kukanyagwa chini ya miguu. Mwale mmoja wa tumaini katika maono yote ulihusu wakati. Patakatifu na ukweli havingekanyagwa chini kila wakati. Ukweli ungeinuka wenyewe tena, ungethibitishwa mwishoni mwa siku 2300. Patakatifu pangetakaswa. Hadi wakati huo watu wa Mungu walipaswa kutazama. Nasikia hapo jamani? Danieli anaomba. Hata hivyo, hili lenyewe halingeweza kuwa faraja kubwa kwa Danieli. Siku 2300 zilimaanisha nini? Zilianza lini? Ziliisha lini? Hakuelewa. Alianza kujifunza kwa bidii zaidi kuliko hapo awali. Utafiti wake ulimfanya aelewe kwa vitabu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii kwamba angetimiza miaka 70 katika ukiwa wa Yerusalemu. Danieli 9:1. Lakini hakuwa na mwangaza wowote kuhusu siku hizo 2300. Je, zilikuwa na uhusiano wowote na mwisho wa miaka 70? Labda zilianza kipindi hicho kilipoisha. Hakujua, na kwa hivyo alijisalimisha kwa maombi. Lazima awe na mwanga kuhusu swali hilo. Baadhi ya wachambuzi wanashikilia kwamba pembe ndogo iliyokuwa kubwa sana inawakilisha ufalme wa Seleusida, hasa chini ya wafalme kama Antiochus Epiphanes na Antiochus Mkuu. Mtazamo huu uko wazi kwa pingamizi kubwa. Wafalme hawa waliwatesa watu, walikuwa werevu, waovu, wenye kiburi. Hata hivyo, haiwezi kusema kwamba walikuwa zaidi ya wengine wengi hapo awali na tangu wakati huo. Haiwezi kudaiwa kwamba walikuwa wakubwa kuliko Alexander Mkuu, lakini maono yanadai hivi. Antiochus Epiphanes, ambaye wengi wanaamini anatajwa haswa, alikuwa mtesaji, aliingilia huduma ya patakatifu, lakini hakuwa wa kipekee sana kiasi cha kustahili umakini uliotolewa na pembe ndogo katika maono. Alifanya sehemu yake ndogo katika tamthilia kwa miaka michache na akafa bila kuacha alama kama Alexander alivyoacha, na angechukua nafasi yake kati ya wafalme wadogo muda mrefu uliopita wa kipindi hicho kama isingekuwa juhudi endelevu ya watoa maoni kumpa umaarufu usiofaa. Maono katika sura ya 8 ya Danieli si maono ya pekee. Umedi, Uajemi na Ugiriki hayazungumzwi hapa kwa mara ya kwanza. Sura ya 7 inashughulikia mada inayohusiana na inataja wanyama wanaowakilisha Umedi na Uajemi na Ugiriki, na pia inarejelea pembe ndogo. Nabii anasema, nikaziangalia sana pembe zake, na tazama pembe nyingine ikazuka kati yao, nayo ilikuwa ndogo, ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza zikang'olewa kabisa. Na tazama, katika pembe hiyo Mlikuwa na macho kama macho ya mwanadamu na kinywa kilichokuwa kikinena maneno makuu. Danieli 7 mstari wa 8. Pembe hii ndogo ilimvutia Danieli. Alitaka kujua zaidi kuhusu pembe ile yenye macho na kanwa lililonena makuu, ambayo kuonekana kwake kulikuwa hodari kuliko wenzake. Mstari wa 20. Alikuwa ameona kwamba ilifanya vita na watakatifu ikawashinda. Mstari wa 21. Zaidi ya hayo, aliona kwamba atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria, nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati. Huo ni mstari wa 25. Hata hivyo, hatimaye hukumu itaketi, nao wataondoa mamlaka yake, kuiangamiza na kuiharibu hata mwisho. Mstari wa 26. Sura inaishia, huu ndio mwisho wa jambo lile. Nami Danieli, fikira zangu zilinifadhaisha na uso wangu ulinibadilika, lakini naliliweka jambo hilo moyoni mwangu. Mstari wa 28. Ni rahisi kuona kwamba unabii huu unashughulikia kwa ujumla matukio yale yale kama sura ya 8. Danieli alifadhaishwa na kile alichokiona. Alikuwa katika sura ya 7 amekabiliwa ana kwa ana na mamlaka ya mateso iliyowadhoofisha watakatifu aliye juu zaidi, iliyosema maneno makuu dhidi ya Mungu, ambayo ingefikiria kubadilisha majira na sheria, ambayo ilikuwa tofauti na wafalme wengine. Mstari wa 24. Na kwamba hatimaye ingeangamiza. Mamlaka hii ilikuwa pembe ndogo ambayo ilikuwa na macho kama macho ya mwanadamu na kinywa kilinena maneno makuu. Mamlaka hiyo inaweza kuwa nani? Danieli alifikiria sana na akachanganyikiwa. Fikra zangu zilinifadhaisha, alikiri. Mstari wa 28. Lakini aliweka jambo hilo moyoni mwake. Alikuwa na uhakika kwamba Mungu alikuwa na nuru kubwa zaidi. Hapa ndipo mwisho wa jambo, alisema. Neno hilo hadi sasa lina maana. Danieli hasemi huu ndio mwisho wa jambo, bali hapa ndipo mwisho. Yaani huu ndio mwisho hadi sasa. Kuna mengi zaidi yanakuja. Tunaacha sasa, lakini mengi zaidi yanakuja. Hiyo ndiyo maana ya hadi sasa, na mengi zaidi yalikuja. Sura ya 8 inashughulikia tena mamlaka hii na sura ya 9 ina maelezo zaidi. Upapa. Haiwezekani kufikiria pembe ndogo ya Danieli 7 kama Antiochus Epiphanes au Antiochus mwingine yeyote. Karibu wafafanuzi wote wa Kiprotestanti wa shule ya zamani wanakubaliana katika kurejelea upapa ambao unaonekana kufikia utimilifu kamili. Ingewezaje kuwa kweli kwa Antiochus yeyote kwamba alifanya vita na watakatifu akawashinda, hata akaja mzee wa siku na hukumu ikatolewa kwa watakatifu wa aliye juu, na wakati ukafika watakatifu wakamiliki ufalme. Mstari ya 21 hadi 22. Antiochus amekufa kitambo, alitawala kwa muda mfupi tu. Ni mamlaka gani nyingine zaidi ya upapa? Ni kweli kwamba iliwadhoofisha watakatifu aliye juu au kujaribu kubadilisha majira na sheria. Je, busara, hekima, sera za upapa zenye kufikia mbali si zinapendekezwa wazi wazi na pembe iliyokuwa na macho kama macho ya mwanadamu na kinywa kinachonena maneno makuu? Mstari wa 8. Tunaamini tunasimama katika msingi imara wa ufafanuzi tunaposhikilia kwamba pembe ndogo ya Danieli 8 Ni Roma. Ya kwanza ya kipagani badala ya upapa, na pembe ndogo ya Danieli 7, yaani upapa. Mawazo haya yatatusaidia katika jaribio letu la kubaini maana ya siku 2300 za Danieli 8:14. Yanatokea katikati ya unabii unaohusu mamlaka ambayo imekuwepo kwa muda mrefu kuliko mamlaka nyingine yoyote duniani, the oldest institution, Catholic Church. Kwa kuwa hii ni sehemu ya unabii, bila shaka wakati wa unabii umetajwa hapa. Ikiwa ndivyo, siku 2300 zinawakilisha miaka 2300 kulingana na tafsiri ya unabii iliyothibitishwa vizuri. Siku moja kwa mwaka mmoja nimekuagiza, Waebrania 4:6. Tukikubali mtazamo kwamba pembe ndogo ya Danieli inarejelea Roma ya kibeberu na kanisa Katoliki la Roma, inakuwa wajibu wetu kugundua uhusiano wowote unaowezekana kati yake na patakatifu kama ilivyotajwa katika Danieli 8:14. Kuhusu utafiti huu sasa tunashughulikia Kanisa Katoliki la Roma ni jaribio la kuanzisha tena utawala wa kale wa Israeli kwa huduma inayoambatana na patakatifu. Msikioko jamani? Kanisa Katoliki limechukua ibada muhimu kutoka kwa Uyahudi au Judaism pamoja na sherehe fulani kutoka kwa upagani. Lina huduma ya patakatifu iliyoanzishwa pamoja na makuhani wake. Kuhani mkuu, Walawi, waimbaji na muhimu, waimbaji na walimu. Lina huduma ya dhabihu inayofikia kilele katika misa. Yaani waliokuwa wanafanya wale makuhani katika Israeli, wao wameyaboresha wakaleta version yao. Lina huduma ya dhabihu inayofikia kilele katika misa pamoja na ibada inayoambatana na kutoa uvumba. Ile chetezo anakuwa anatoa uvumba. Vilitoka wapi? Agano la Kale. Lina siku zake kuu zilizopangwa kulingana na desturi ya Israeli. Lina mishumaa yake, madhabahu yake ya uvumba, meza yake yenye mkate na madhabahu yake ya juu. Birika lenye maji matakatifu linaonekana. Misa ya kila siku inazingatiwa. Usawa kati ya dini ya kale ya Israeli na dini ya Katoliki ya Roma ni karibu kamili. Haya yote yasingekuwa muhimu sana kama isingekuwa kwa ukweli kwamba yanaunda jaribio la kuficha kazi halisi ya Kristo katika patakatifu hapo juu. Yaani shetani amejaribu kuficha kafara ya Kristo anayoifanya hivyo kwa kuanzisha nini? Ukatoliki, wale mapadri na mbwembwe zao na kujionyesha. Watu wanapotea baada ya kumwangalia Kristo, wanaangalia hayo makaida. Wakati kipindi cha Agano la Kale kilipomalizika, Kristo alipoanza kazi yake katika patakatifu pa mbinguni, ilikuwa nia ya Mungu kwamba huduma za patakatifu duniani zikome. Pazia la hekalu lilipasuka vipande viwili na baadaye hekalu likaharibiwa kabisa, ikiashiria kukomeshwa kwa huduma duniani na uzinduzi wa huduma mbinguni. Kristo aliingia katika hekalu ambalo halikujengwa kwa mikono. Aliingia mbinguni kwenyewe huko kuhudumu kwa niaba yetu. Wanadamu wanaalikwa kuja kwake na nadharia zao na kupokea msamaha. Huduma katika hema la kukutania la duniani ilikuwa imewaandaa watu kutazama patakatifu halisi mbinguni. Wakati ulikuwa umefika wa uhamisho kufanywa. Taasisi mpinzani, eh? Apostate institution. Kanisa Katoliki linapuuza kabisa kazi ya kuhani wetu mkuu mbinguni juu na badala yake linajaribu kuanzisha huduma pinzani duniani.
Limeanzisha tena sherehe na imani za zamani na kujaribu kuwarudisha wanadamu kwenye ibada iliyotupwa. Nasikia huko jamani? Na kwa kiasi kikubwa limefanikiwa kufanya hivyo. Ulimwengu wote ukamstaajabia mnyama. Ufunuo 13 mstari wa kwanza. Hili kama ilivyoelezwa hapo juu linaelekea kuficha kazi ya Kristo. Wanadamu wamepoteza ujuzi wa patakatifu mbinguni na kazi ya Kristo huko. Mawazo yao yameelekezwa kwa kazi pinzani ya mchungaji wake aliyejifunza duniani. Wakati Kristo mbinguni anasamehe dhambi, kuhani duniani anadai kufanya vivyo hivyo. Ukuhani ulishaenda na Kristo, wao bado na makuhani wa kusamehe dhambi. Wakati Kristo anamwombea mwenye dhambi, ndivyo kuhani anavyofanya. Masharti ya kuhani ya msamaha wa dhambi yanatimizwa kwa urahisi zaidi kuliko masharti ya Kristo. Wanadamu wamesahau kwamba kuna patakatifu mbinguni. Ukweli huo umetupwa chini. Karne baada ya karne, kanisa limewaweka watu katika ujinga kamili wa kazi muhimu inayoendelea mbinguni juu, huku likitukuza bidhaa zake na kufanya bidhaa yao yote yaliyo matakatifu zaidi. Kuuza rozari, sijui eti ya misalaba hiyo. Yaani wanajaribu kuficha kazi ya ukuhani ya Kristo. Kwa hivyo upapa kwa maana halisi umekuwa mshindani, mpinzani wa Kristo. Umejaribu kuchukua nafasi yake katika akili za wanadamu na umefanikiwa kwa kiwango cha ajabu. Ni kazi ya kanisa iliyotolewa na Mungu kuelekeza watu kwa Kristo na ukweli. Umesikia jamani? Yaani hata mimi napoleta haya masomo, lengo ni kuelekeza kwa Kristo na ukweli. Ni chombo kimoja ambacho Mungu anacho cha kuwafundisha wanadamu. Kristo alipopaa juu kuanza huduma yake katika patakatifu pa juu, ilikuwa wajibu na fursa ya kanisa kutangaza habari hiyo hadi miisho ya ulimwengu. Hiyo ilikuwa ya kipindi cha zamani. Ukuhani wa Kilawi ulikuwa umekoma. Pazia lilipasuka na njia mpya na hai ikafunguliwa kwa mwanadamu. Wanadamu walikuwa na uhuru wa kumfikia Mungu na wangeweza kuonekana kwa ujasiri mbele ya kiti cha enzi cha neema bila mwombezi yeyote wa kibinadamu. Watu wote wa Mungu walikuwa wamegeuka ukuhani wa kifalme, na tangu wakati huo hakuna mtu aliyepaswa kukanyaga kati ya roho na muumba wake. Njia ya kuingia ilifunguliwa kwa wote. Patakatifu pa kweli, kwamba upapa umekuwa mpinzani, mshindani wa Kristo, si usemi wa mfano tu. Fikiria hali hiyo. Kristo ndiye kuhani wetu mkuu. Pale Kalvari alikufa kama mwanakondoo wa Mungu. Alimwaga damu yake kwa niaba yetu. Sadaka za Musa zilikuwa zikitabiri hili kwa karne nyingi. Sasa ukweli ulikuwa umefika ambao mwingine ulikuwa vivuli. Kama ilivyo katika Agano la Kale, kifo cha mwana kondoo hakikutosha, lakini lazima kiongezwe na huduma ya kuhani aliponyunyiza damu kwenye madhabahu au mahali patakatifu. Vivyo hivyo na kifo na damu ya Kristo. Damu ikisha kutolewa, Kristo akawa mhudumu wa patakatifu na wa hema ya kweli ambayo Bwana aliiweka, wala si mwanadamu. Waebrania 8:2. Hivyo Kristo akisha kuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwapo, kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa milele. Waebrania 9 mstari wa 11 na wa 12.
Mahali patakatifu palipotajwa hapa haparejelei hema iliyo duniani. Anasema kwa sababu Kristo hakuingia katika patakatifu palipofanyika kwa mikono, ndio mfano wa patakatifu halisi, bali aliingia mbinguni hasa aonekane sasa usoni pa Mungu kwa ajili yetu. Mstari wa 24. Mbele ya uwepo wa Mungu, Kristo anaomba na kuhudumu kwa damu yake ambayo si tu inatakasa hata kusafisha mwili kama damu ya ng'ombe dume na mbuzi wa kale, bali ina uwezo wa kusafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumtumikia Mungu aliye hai. Mstari wa 14. Kwa hiyo yeyote anayetaka dhamiri yake isafishwe anaweza kwa ujasiri kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu, njia ile aliyotuanzia iliyo mpya, iliyo hai, ipitayo katika pazia, yaani mwili wake, na kuwa na kuhani mkuu juu ya nyumba ya Mungu. Na tukaribie wenye moyo wa kweli kwa utimilifu wa imani, hali tumenyunyiziwa mioyo, tuache dhamiri mbaya, tumeoshwa miili kwa maji safi. Waibrania 10 mstari wa 19 hadi wa 22. Katika Agano la Kale hakuna mtu ila kuhani angeweza kuingia patakatifu. Sasa wote wanaweza kuingia. Ni njia mpya na iliyo hai ambayo ametutengenezea. Njia hii mpya na iliyo hai iliyobarikiwa ni fursa na wajibu wa kanisa kuitangaza. Kila mtu anaweza kuja kwa Kristo moja kwa moja, sio kama vile katika patakatifu duniani kunahitaji kuhani kuingilia kati. Hilo linaondolewa. Kila mtu anaweza kumkabili muumba wake moja kwa moja bila kuingiliwa na mwanadamu. Anaweza kuingia kwa ujasiri kupitia pazia. Lakini upapa ulifikiri na kufundisha vinginevyo. Ulijaribu kuanzisha tena ibada na imani ya Agano la Kale kwamba mwanadamu anaweza kumkaribia muumba wake kupitia wawakilishi maalum kama vile makuhani. Ndio ukiona mchungaji anaanza eti kuombea tu washiriki, eti kazi yangu ni kuombea, anataka kuturejesha kwenye Ukatoliki. Wanadamu waliwekwa mbali na Mungu kuliko hapo awali. Kanisa lilifunga njia mpya na iliyo hai iliyofunguliwa na Kristo na kuwafanya watu wamkaribie Mungu kupitia ukuhani ambao ilibidi wamwombe mtakatifu mlinzi ambaye alikuwa na ushawishi na Mariamu ambaye alikuwa na ushawishi na Kristo ambaye alikuwa na ushawishi na Mungu. Mfumo mzima ulikuwa jaribio la kuzaliwa upya kwa amri za Musa ambazo zilikuwa zimefutwa kabisa na ambazo hazikulinganishwa na njia mpya na iliyo hai ya Agano Jipya. Mfumo wa upatanishi wa uongo, counterfeit mediation. Mfumo wa upatanishi wa uongo, huo ndio wanao Wakatoliki. Matokeo yamekuwa nini? Wanadamu wamemiminika kwenye kanisa la Roma na kuacha patakatifu na mhudumu wa patakatifu mbinguni. Kanisa la Kirumi limeficha huduma ya Kristo kwa ufanisi kiasi kwamba Wakristo wachache hata wanajua kwamba kuna hekalu mbinguni, achilia kwamba kuna huduma inayoendelea huko. Siku baada ya siku, Kristo anasimama akisubiri kuhudumu damu yake, akitumaini kwamba watu watapata njia mpya, lakini wachache huja. Kwa upande mwingine, mamilioni humiminika kwenye kanisa la Kirumi huko kupokea msamaha na ondoleo la dhambi kwa masharti yanayokubalika. Upapa karibu umefanikiwa katika kuibatilisha huduma ya Kristo.
Umezindua huduma nyingine iliyoanzishwa si kwa ahadi za Injili, si kwa msingi wa Agano Jipya, si kwa Kristo kama kuhani mkuu, bali kwa ahadi zisizo na maana za ukuhani wa kidunia ambao wenyewe unahitaji msamaha na nguvu ya damu ya upatanisho ya Kristo. Sikia jamani, yaani kuna duniani, kuna mbinguni. Kwa kusema kwamba upapa umejaribu kubadilisha mfumo wa upatanishi wa uongo kwa kazi ya upatanishi ya kweli ya Kristo, tunajua vyema ukweli kwamba Kanisa Katoliki la Kirumi linaamini katika dhabihu ya Kristo msalabani tu, aliendi mbali na hapo, kwamba yeye ni mtetezi na mwombezi wa mwanadamu na kwamba kupitia yeye tunaokolewa. Kuhusu hili, kauli zifuatazo zinalenga jambo moja. Hakuna kitu ambacho waaminifu wanapaswa kupata furaha kubwa zaidi kuliko kutafakari kwamba Yesu Kristo amefanywa kuwa mtetezi na mwombezi wetu kwa Baba, ambaye ushawishi nasikia jamani, ambaye ushawishi wa mwanadamu anaweza kumkaribia Mungu wake kupitia wawakilishi maalum kama vile makuhani. Baada ya mtu kwenda moja kwa moja kwa Kristo, eti mpaka upitie kwa padri, uniombee, kwamba padri yeye ni mtakatifu, mimi inabidi nipitie kwake. Hayo ni makosa. Wanadamu waliwekwa mbali na Mungu kuliko hapo awali. Kanisa lilifunga njia mpya na iliyo hai iliyofunguliwa na Kristo na kuwafanya watu wamkaribie Mungu kupitia ukuhani, ambao ilibidi wamwombee mtakatifu mlinzi ambaye alikuwa na ushawishi na Mariamu, ambaye alikuwa na ushawishi na Kristo, ambaye alikuwa na ushawishi na Mungu. Mfumo mzima ulikuwa jaribio la kuzaliwa upya kwa amri za Musa ambazo zilikuwa zimefutwa kabisa na ambazo hazikulinganishwa na njia mpya na iliyo hai ya Agano Jipya, na mamlaka yake ni makuu kwake. Sikia jamani, ni kweli kuna mpatanishi mmoja tu, Kristo Bwana, ambaye peke yake ametupatanisha kwa damu yake, Timotheo wa kwanza 2:5, na ambaye baada ya kukamilisha ukombozi wetu na baada ya kuingia mara moja katika patakatifu pa patakatifu haachi kutuombea. Waebrania 9:12, 7:25. Katekisimu ya Baraza la Trenti, tafsiri ya Ufunuo, J. Donovan, toleo la 1829, kurasa wa 59 na 247, anasema tunaweza kumwendea Mungu kwa ujasiri wote, asema Mtakatifu Arnold, kwa sababu mwana ndiye mpatanishi wetu kwa Baba wa milele na mama ndiye mpatanishi wetu na mwanawe. Utukufu wa Maria, Alphonsus Liguori, daktari wa kanisa, toleo lililorekebishwa, Revised Version, kurasa 224. Ni katika huduma ya damu katika uhusiano uliopo kati ya mwanadamu na Kristo ambapo upapa umejaribu kujenga mfumo wa uongo. Hapo watakatifu na hasa Maria wameingilia kati ya Roho na Mungu. Hili tunaamini kuwa ni upotoshaji mkubwa zaidi wa ukweli, kwa kuwa unaingilia kati watu wa ziada wa mpatanishi kama inavyohitajika ili kumkaribia Mungu, wakati maandiko yanapofundisha kwamba kuna mpatanishi mmoja kati ya Mungu na mwanadamu, mwanadamu Kristo Yesu. Timotheo wa kwanza 2:5. Biblia haimtambui mwingine kama mpatanishi, na kanisa kufundisha vinginevyo ni kubatilisha ukweli wa Mungu. Kwa hivyo kuna huduma mbili zinazowaahidi wanadamu msamaha na kufutwa kwa dhambi, ile ya Kristo mbinguni na ya upapa duniani. Ne? Na hizi these are two tracks, they will never meet at any point. Hizi ni barabara mbili ambazo haziwezi kukutana, ama uende na counterfeit mediation ya upapa au uende na nini Na genuine mediation ya nani? Ya Kristo. Kila moja ina ukuhani na huduma inayoambatana. Kila moja inadai nguvu kamili ya msamaha. Upapa unajivunia kuwa na funguo za mbinguni, unaweza kufungua au kufunga. Una hazina ya sifa ambazo bila hizo wachache wanaweza kuokolewa. Inamilikiwa na jeshi, fumbo takatifu la Mungu. Ina kichwa kisicho na dosari, ina nguvu juu ya tohara, inaweza kuondoa adhabu, inadai mamlaka juu ya ufalme wa kaskazini. Haikubali kuwa na mkuu zaidi, ni yenyewe ni mkuu. Yaani mamlaka, ndiyo maana nasema Baba Mtakatifu, yaani level yao ya juu ni yule anayeonekana visible. Wanashindwa kuelewa kwamba Baba Mtakatifu yuko wapi? Mbinguni. Madai haya yote yangeanguka chini ikiwa watu wangetambua huduma ya kweli ya Kristo. Ujuzi wa ukweli wa patakatifu ndio suluhisho pekee la madai ya uongo ya uongozi wa Roma. Kwa sababu hii Mungu amewafanya watu wake kuwa hazina ya ukweli wake kuhusu patakatifu, na ndiyo maana Wasabato wanatakiwa kujua patakatifu. Sema ndipo patakatifu patakapo takaswa, na ni kanisa la SDA peke yake linalofundisha juu ya huduma ya patakatifu. Wacha sasa hivi ambapo lina nini na kitu kinachoitwa paradox. Paradox ni kiini macho, lakini kanisa lilokuwa limejaliwa kujua Danieli 8:14 ni kanisa la Wasabato, na huduma ya patakatifu iliwatofautisha na madhehebu mengine yote. Hatuhitaji kuingia kwa undani kuhusu matatizo ya hesabu ya siku 2300. Msomaji anarejelewa katika The Great Controversy iliyoandikwa na Ellen G. White na kazi zingine za kawaida za Waadventista. Inatosha kusema kwamba siku hizi yaani au tuseme miaka zilianza mwaka 457 kabla ya Kristo na kumalizika mwaka 1844 baada ya Kristo. Katika tarehe hii ya mwisho patakatifu panapaswa kutakaswa. Tarehe 22 Oktoba walijua patakatifu panatakaswa, lakini mpaka leo tuko hapa. Nini kimejiri? Kile kilikuwa ni kivuli kinatuleta mpaka tarehe ngapi? Kinatuleta mpaka tarehe 22 Oktoba 1844. Sunday Law inapotangazwa, tunaanza na kitu halisi. Tulikuwa na siku kwa mwaka, safari hii ni siku kwa siku mpaka zinafika siku 2300. Ni dhahiri kwamba utakaso huu hauwezi kumaanisha patakatifu duniani. Hilo liliharibiwa zamani sana na huduma yake ilikoma. Kwa hivyo lazima iwe inarejelea patakatifu mbinguni, ambapo kwa kweli inasema kuwa panatakaswa kwa dhabihu bora zaidi kuliko zile za Agano la Kale. Waebrania 9:23. Tayari tumejadili kwa undani suala la kutakaswa kwa patakatifu duniani. Kutakaswa huku kulikuwa aina ya kutakaswa kwa patakatifu mbinguni. Kama vile makuhani walivyohudumu katika chumba cha kwanza cha hema kila siku ya mwaka hadi siku kuu ya upatanisho, vivyo hivyo Kristo alihudumu katika chumba cha kwanza cha patakatifu pa mbinguni hadi wakati wa kutakaswa kwake. Hadi wakati wa kutakaswa kwake. Wakati huo ulikuwa mwaka 1844. Kisha Kristo aliingia katika awamu ya mwisho ya huduma yake. Kisha akaingia patakatifu pa patakatifu. Kisha saa ya hukumu ikaanza, ambayo vinginevyo huitwa hukumu ya upelelezi, investigative judgment. Wakati kazi hiyo inapokamilika, rehema inakoma na Kristo anakuja. Wakati huu tungeelekeza mawazo kwenye neno kutakaswa kama ilivyotumika katika Danieli 8:14. Katika Waebrania ni sadagi na limetafsiriwa kuhesabiwa haki, kuwa au kuhesabiwa kuwa mwenye haki. Baadhi ya tafsiri zinasema ndipo patakatifu patakapohesabiwa haki, zingine ndipo patakatifu patakapothibitishwa, Zingine, ndipo patakatifu patakaporudi katika hali yake. Neno hilo lina wazo la urejesho na pia utakaso. Maana hizi za kutakaswa ni muhimu kwa kuzingatia ukweli kwamba mada ya patakatifu imekanyagwa chini ya miguu na ukweli kutupwa chini. Je, wakati utafika ambapo mada ya patakatifu itapewa tena nafasi yake sahihi? Wakati Mungu atathibitisha ukweli wake na makosa na hila za asili zitafichuliwa? Ndiyo, unabii unajibu, wakati utakuja. Nguvu mbaya itatokea ambayo itawatesa watu wa Mungu, itaficha swala la patakatifu, itatupa ukweli chini na kufanikiwa katika kufanya hivyo. Itaanzisha mfumo wake wenyewe kwa kushindana wa Mungu, kujaribu kubadilisha sheria, na kwa sera yake ya ujanja itawadanganya wengi, yumkini hata walio wateule, lakini itafichuliwa. Mwishoni mwa siku 2300 watu watatokea ambao watakuwa na mwanga juu ya swali la patakatifu, wanaomfuata Kristo kwa imani katika patakatifu mno, ambao wana suluhisho la kuvunja nguvu ya asili ya uovu na wanaotoka kwenda kupigania ukweli wa Mungu. Watu kama hao hawawezi kushindwa. Watatangaza ukweli bila woga. Watatoa mchango mkubwa kwa dini katika kutetea ukweli wa patakatifu. Watajenga mahali pa kale palipoharibika. Watainua misingi ya vizazi vingi. Wataitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka na mwenye kurejeza njia za kukalia. Isaya 58 mstari wa 12. Mabishano ya mwisho yatakuwa wazi. Wote wataelewa masuala na matokeo. Jambo kuu litakuwa ibada ya mnyama au ibada ya Mungu. Katika pambano hili, hekalu la Mungu litafunguliwa mbinguni na watu wataona ndani ya hekalu lake sanduku la agano lake. Ufunuo 11 mstari wa 19. Watu wa Mungu duniani watakuwa na sehemu katika kuonesha watu hekalu lililofunguliwa. Kwa upande mwingine, kanisa lililoasi litamkufuru Mungu akikufuru jina lake na makanisa na maskani yake na hao wakao mbinguni. Ufunuo 13 mstari wa 6. Ni fursa maalum kuruhusiwa kushiriki katika kazi kama hii, lakini ikiwa tunataka kushinda, ni lazima tujue tunaposimama na kwa nini. Mungu atupe neema ya kuwa waaminifu. Tutaendelea kesho na sehemu ya pili. Nadhani yamebaki masomo mawili kumaliza hii patakatifu pa duniani, alafu tumalizie concluding remarks kutoka kwenye Roho ya Unabii. Muda sio mrefu, ninadhani juma lijalo tunaanza rasmi na Agano la Milele tu, ambalo linaweza likatuchukua takriban mwaka mzima. Hitimisho. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Shetani amepanga hali ya mambo ambapo utangazaji wa ujumbe wa malaika watatu utafungwa fungwa tu. Tunatakiwa kuwa na tahadhari na mipango yake na taratibu. Hakutakiwi kuwepo na kuondoa ukweli wala kufunika ujumbe kwa wakati huu. Ujumbe wa malaika watatu lazima utiwe nguvu na kuthibitishwa. Sura ya 18 ya Ufunuo inafunua umuhimu wa kuleta ukweli bila kuwa katika viwango vilivyopimwa, lakini kwa ujasiri na nguvu. Kumekuwepo na kupapasa papasa katika kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe haujatolewa kwa wazi na kwa pekee kama ulivyotakiwa kuwa umetolewa. Evangelism ukurasa wa 230. Kazi yetu sasa ni kuamsha watu.
Shetani pamoja na malaika zake wote ameshuka chini na nguvu kuu kufanya kazi kwa kila udanganyifu unaowezekana kupingana kazi ya Mungu. Bwana ana ujumbe kwa ajili ya watu wake. Ujumbe huu utapelekwa watu waukubali au kuukataa. Kama ilivyokuwa siku za Kristo, kutakuwepo njama za hali ya juu za mamlaka za giza, lakini ujumbe hautakiwi kufunikwa kwa maneno laini au hotuba za staha ziliazo amani, amani, wakati hakuna amani kwa wale wanaogeuka mbali kutoka kwa Mungu. Signs of the Times Volume 3 kurasa 441 ya Desemba 23, 1897. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna vitabu. Omega ya uasi wa kuogofya kwa Waadventista 16,000. Neno alifanyika mwili, uungu, Roho Mtakatifu na gharama kubwa ya wokovu wetu 8,000. Sambamba na hiki ni mbingu zilishuka chini, sehemu ya kwanza juu ya kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine, na sehemu ya pili juu ya uungu. Kurasa 700 700, 21,000 kila kimoja. Na iwe nuru, historia ya Biblia ya kutengana, shilingi 6,000. Badiliko la kupokea utatu kwa Waadventista 6,000. 5,000. Juu ya mwamba huu, funga kwa asili ya kanisa la Mungu 6,000. Shirika la kanisa la Mungu, nyumba iliyojengwa mwambani 6,000. Pambano kuu kati ya mema na mabaya, Ellen G. White, kitabu cha uinjilisti 15,000. Machukizo ya Omega na historia ya kanisa 20,000. Vitabu vinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na Shetani. Kweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au shahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma vitabu hivi ili ukate shauri na pia upate maarifa. Pia angalia tovuti yetu ni www.reformedremnants.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Wito. Naliona kwamba kazi ya haraka ambayo Mungu alikuwa anafanya duniani hivi karibuni ingefupishwa katika haki na kwamba wajumbe wa haraka lazima waharakishe. Je, wote ni wajumbe? Hasha, hasha. Wajumbe wa Mungu wana ujumbe. Present Truth, Aprili 1, 1850, aya ya 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Benki. Jina la akaunti ni SDRR. Namba za akaunti, shilingi, dola ndizo zinapita kwenye skrini. Mitandao ya kipesa, M-Pesa, Airtel Money na Tigo Pesa ndiyo inapita kwenye skrini. Karibuni tena kesho kunako majaliwa, tumalizie somo linalofuata la 20. Naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tunakushukuru Mungu uliyeziumba mbingu na nchi kwa kuwa pamoja nasi tangu asubuhi mpaka wakati huu. Baba, tunakuomba ukazidi kutubariki na kutujaza Roho wako Mtakatifu ili tuweze kufahamu uchumi mzima wa wana wa Israeli.
Na kwamba uchumi huu utatusaidia kujua kafara ya mwanao Yesu Kristo na kukoma kutenda dhambi. Tunaomba na kushukuru katika jina lake Yesu. Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu.
Pamoja njoni, tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.